Kwingineko katika ulimwengu wa tamaduni na changamoto za kijamii, maeneo ya Rumuruti, Suguta na Maralal yanashuhudia juhudi za kupambana na ukeketaji na ndoa za mapema. Lakini katika giza la matatizo haya, kuna mwanga wa matumaini ambao unapenya kupitia shirika la Pillars of Light Center Suguta ambalo limejitokeza kukomesha mila hizo potovu eneo hilo. Mwanahabari Innocent Ogaro anaarifu zaidi.
Ni kilomita 50 kutoka eneo la Rumuruti, Suguta na Maralal, ikiwa ni juhudi za kukabiliana na ukeketaji. Vita dhidi ya jamii za wafugaji Samburu na Pokot zimetajwa kama mojawapo ya changamoto kubwa kwenye juhudi za kumwokoa mtoto wa kike kutokana na mtindo wa ukeketaji na ndoa za mapema katika eneo hili. Ila kilio chao kimesikika.
Watoto wetu tulikuwa tumeisha matumaini, tulikuwa tunakimbia usiku na mchana, tunaenda mashule inafungwa, tunakosa hao watoto tutawapeleka wapi? Kwa sababu kwa vile kwa uwezo ya Mungu akamtuma Mama Dibora akuje kwa hii njia awaleta hao watoto kwa hii resik wasome.
Hii ni kupitia shirika moja likiongozwa na Lea Steven Kesire ambalo limekuwa kwenye mstari wa mbele kufanya kila jitihada kumnasua mtoto wa kike kutoka minyororo hii ya tamaduni.
Kupitia hii Pillars of Light imeleta nuru kwa huyu mtoto na imeleta kuwa baraka, kwa maana saa hii amerudi shule, na ombi langu kwamba hata wale wengine wadogo watapata njia ya kurudi shule.
Licha ya juhudi hizi kuwekwa kwa jinsia ya kike, wito pia umetolewa kwa mtoto wa kiume kuokolewa sawia.
Kuna wasichana walipeleka shule, lakini tunataka kuomba tena ya pili, hata wa vijana atuwekee, sio wasichana peke yake, juu shida ya msichana iko hata na kijana.
Kulingana na utafiti wa takwimu za demografia na afya ya Kenya KDHS uliofanyika mwaka wa 2014, takriban asilimia 21 ya wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 na 49 wamepitia ukeketaji. Kiwango hiki kinatofautiana sana katika mikoa na kabila tofauti, na viwango viko kwa asilimia 98 katika baadhi ya jamii. Nchini Kenya, ukeketaji unaonekana zaidi miongoni mwa makabila fulani, ikiwa ni pamoja na Somali, Masai, Samburu, Kuria na jamii za Kisii pamoja na sehemu za jamii za Luo na Kamba. Juhudi za kupambana na suala hili nchini zimeongezeka miaka iliyopita, na kama sheria ya kupiga marufuku ukeketaji wa wanawake wa mwaka 2011 ililazimisha mazoea hayo na kuweka adhabu kwa wanaokiuka. Ingawa maendeleo yamefanywa katika kupunguza ukeketaji na dhuluma za jinsia ya kike nchini, juhudi zilizodumishwa zinahitajika kushirikisha wadau wengi ili kuzika mila hizi potovu kwenye kaburi la sahau. Innocent Ogaro, KTN News.